Yes, ikiwa dirisha la usajili tayari limeshafunguliwa na mchaka mchaka ni mkubwa kweli kweli. Dar es Salaam Young Africans wamesema hatuwezi kwenda pre-season bila ya kuwa na kocha huyu South Africa Manqoba. Ile jina ni gumu kweli kweli. Langu jina ni Saidi Tuntu, nipo naye hapa ABISSAY Steven Junior Kachero wa kimataifa. Bwana Kachero, uko sawa sawa?
Bwana, tunashukuru Mungu niko vizuri.
Mambo yanakwenda?
Super.
Wewe mtaalam kabisa wa kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli.
Ah, kabisa.
Bwana, kiufundi na kiutaalamu Dar es Salaam Young Africans wamemtambulisha kocha huyu Manqoba, jina ni gumu kweli kweli. Leo natamani utuambie mambo mawili hapa. Taski kubwa ni mbili tu. Kwanza ulitamke hili jina kiufasaha kwa namna wao wanavyotamka, lakini utuambie huyu kocha bwana ni kocha wa aina gani na CV zake zikoje mpaka Dar es Salaam Young Africans wakavutiwa kumchukua huyu kocha moja kwa moja.
Ya, yeye anaitwa Manqoba Mkiki.
Acha bwana.
Manqoba Mkiki. Wanavyomtamka wenyewe.
Kazi ipo hapa.
Lakini kwa sababu hoja yetu ni kuelewana, tunaweza kutafuta majina mengine yaliyokuwa marefu kwenye jina lake.
Hebu niambie.
Kwa unaweza kumuita Manqoba Brilliant. Anao jina anaitwa Brilliant la katikati.
Brilliant. Ili tuweke mambo sawa hapo. Maana tangu juzi mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, waandishi tunaulizana tumtafutie jina gani, wengine wakasema kocha wa Yanga tu inatosha.
Hiyo Manqoba nadhani inatosha.
Inatosha.
Yeah. Huyu coach ki professional ni mwalimu. Yeah, ni professional yake ni mwalimu wa shule, lakini ame develop interest kwenye ukocha. Na safari yake ya ukocha kwa eneo kubwa sana inaweza ikakumbukwa 2013, akiwa ameshapita Maritzburg na kwengine, KwaZulu Natal, timu ya chuo alikuwa anafundisha na nini. Lakini Mamelodi Sundowns alianza kwa usiriazi mkubwa akiwa kocha msaidizi 2013, kipindi ambacho Mamelodi wamechukua ubingwa CAF Champions League wakina Pitso Mosimane, yeye na Rulani Mokwena waliingia kama wasaidizi na wenzake. So amekaa pale kwenye iko cheo kwa miaka 7 mpaka 2020. Kwenye ile level ya Mamelodi Sundowns kufanikiwa CAF Champions League, zile ligi 7 mfululizo za South Africa, yeye alikuwepo. Lakini 2020 walifanya mabadiliko ya benchi la ufundi. Mosimane alitoka, unakumbuka, alienda National Ahli. Kwa hiyo Mamelodi walifikiria kwa sababu wa makocha wamekaa kwenye timu muda mrefu, wawaone wana maarifa gani. So waliwachagua wawili, Manqoba na Rulani Mokwena, wawe walimu wakuu kwa pamoja. Yaani wafanye kazi kama walimu pacha hivi.
Kama ilivyotokea hapo kwa Dar es Salaam Young Africans nyuma hapo.
Yes.
Alikuwepo Mabedi pamoja na mwenzake huyu
Mwalimu. Na wao walifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo ikawachukua 2020 mpaka 2022. Wakiwa hapo wamefanikiwa kutoa ubingwa wa South Africa mara mbili kwa hiyo miaka yote, na lile ligi la MTN Cup, na Mamelodi ikawa inacheza kwa ushawishi, lakini CAF Champions League waliweza kwenda na kufika mbali hatua za mtoano. Lakini baada ya Rulani Mokwena kuonesha tofauti, 2022 ndo akapewa kocha mkuu wa peke yake. Kwa Manqoba akarudi kuwa msaidizi. Kwa 2022 mpaka 2024 Mamelodi Sundowns walikuwa na Rulani Mokwena. Aliwapa African Football League, nakumbuka. Alicheza michezo ya CAF Champions League nusu finali akatoka. Mokwena haikuwa bahati, akufanikiwa zaidi kwenye CAF Champions League, kilio ambacho Mamelodi walikuwa wanataka kwa sababu waliinvest sana. Kwa hiyo akatoka. Sasa alivyotoka mwezi wa 7 2024 wakampa timu Manqoba sasa. Safari hiyo akamwambia wewe ndio unakuwa mkuu peke yako. Kwa sababu mwenzako ameondoka, tunaamini mmeshare vitu vingi na makocha aliyopita na unajua timu.
Tunakuamini sasa.
Lakini haikuwa bahati kwake, amedumu miezi 6 tu. Disemba Mamelodi walimfukuza 2024 kwa sababu timu ilianza msimu vibaya. Kwa hiyo akaona kama timu imemuelemea. Aliongoza timu kwa huo muda wake miezi 6, michezo 15, alishinda michezo 10, alidraw miwili akafungwa mitatu. Kwa hiyo ya kufungwa mingi ilikuwa kwenye ile mwanzo wa msimu, lakini wakati anaendelea hapo katikati alikuwa na mwendo mzuri. So Mamelodi wakashtuka akaona hapana, tufanye mabadiliko. So ndo akamtoa, ndo akaangukia Golden Arrows, timu ambayo aliwahi kuifundisha mapema kabla ya kwenda Mamelodi Sundowns kwenye session mbili tofauti. Na msimu umemalizika kaiacha nafasi ya 6. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana miaka 55, umri mzuri tu wa kikochi. Kikubwa Yanga wameangalia huyu kocha kabeba nini kuhusiana na mpira. Wameichukua Mamelodi Sundowns kwa ukubwa Wakamwona amekaa 2013 mpaka 2024, hii miaka 11 mingi sana kwa mwalimu ambaye anajifunza kuhusu mpira.
Pana siri kubwa hapa kati.
Mosimane, Rulani Mokwena mwenzake, wakaona kama ameweza kukaa kwenye vikao vya timu kubwa kama ile, vinafikiria vipaumbele vya CAF Champions League, vipaumbele vya club bingwa, I mean kombe la dunia ngazi ya club, timu ambayo ina superstars wakubwa kama wale kwenye dressing room, timu ambayo pamoja na yote ina style nzuri ya kucheza, na yeye akiwa miongoni mwa watu ambao wanatoa hiyo brain. Yanga akaona huyu kocha ana uzoefu sana, akitoa hivi vitu Mamelodi atatamani kujitanua kwenye club nyingine, kujionyesha kama naye ni Rulani Mokwena, kama Pitso Mosimane. Kwa hiyo Yanga akaona huyu atawafaa. Kwa hiyo hiko ndio ambako Yanga naona wamekiona experience kubwa kwenye timu kubwa. Lakini kingine wameangalia style of play. Unajua Yanga walitoa barua katikati ya msimu uliopita kwamba kabla ya Pedro kumfuta walifanya tathmini, wakasema wanaamini wanafanya vibaya kwa sababu wachezaji 8 wanaumia kikosi cha kwanza, lakini ratiba imebana, siku 21 wacheza mechi 7.
Kumfuta ilikuwa ni ya Pedro au Ndio.
Sababu ya tatu wakasema wamefanya tafiti, wamegundua kocha wao Pedro hatoshi kuwapa playing style nzuri, kwa hiyo wanamuongeza Mwalini. Kwa hiyo shida ya Yanga ilikuwa kucheza soka la kuvutia machoni ambalo linawafanya washinde kirahisi michezo kwa mvuto, kwa ushawishi, kwa ubabe.
Na issue hiyo ya wachezaji kuumia sasa hivi kidogo itakuwa haipo kwa sababu wachezaji 40 wengi sana.
Wengi, si ndio hivyo? Lakini sasa issue ya kuumia ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa na wachezaji 40 wanaweza kuumia 15.
Wakaumia wote.
Mungu sio mchezo kabisa.
Hakika.
Kwa hiyo sasa kwenye hili Yanga ilibidi kocha wao yoyote ambaye anatambulishwa, na mimi nilisisitiza lazima arudi kutibu yale matatizo alionayo, ambalo Yanga kushinda mechi haikuwa shida. Pedro ameondoka unbeaten.
Wanashinda kwa staili ipi? Kwa ndio.
Pedro ameondoka unbeaten, si ndio hivyo? Yule wa mwanzoni Romain Folz kaondoka kwenye ligi hajafungwa, amefungwa na wale Silver Strikers na alikuja kujiuliza akawatoa.
Roman Falls.
Kwa hiyo Yanga kwenye makocha shida sio kushinda tu, unashindaje shindaje ndio concern yao kubwa. Wanatawala mechi. Maana Pedro mechi ya KMC iliwaumiza wana Yanga. Mimi nilipata stories za Kikachero, walikuwa wanakasirika. Wanasema KMC timu ya mwisho ina control mchezo, inacheza vizuri kuliko sisi. Huyu kocha anatupeleka wapi? Wakaanza kurudisha nyuma sasa viporo. Mechi ya Simba kule tulifungwa, hii sare ya bao 2, huyu tumtoe.
Hapo hapo Dar es Salaam Young Africans ni timu ambayo haina uvumilivu hata kidogo, haijawahi hata mara moja.
Haijawahi kaka. Haijawahi.
Manqoba awe na tahadhari ipi kwa timu kama hii kubwa kabisa?
Hasa kwa sababu ameshakaa Mamelodi ina pressure kuliko Yanga. Kwa hiyo Yanga anaweza kuwa handle kwa eneo hilo. Mamelodi wanasajili wachezaji wakubwa. Kama Yanga wanasema wana budget ya kikosi bilioni 7. Mamelodi hao ni wachezaji wawili.
Mamelodi Sundowns hao.
Hao ni wachezaji wawili. Wanaenda Amerika wanachukua yule Leon, wanamchukua labda Santos Nuno, wamemaliza bilioni 7 zimefika. Si umeona mchezo?
Ndio.
Lakini kwa Yanga ndio kikosi kikubwa. Kwa hiyo sasa Mamelodi unao wachezaji wa mabilioni bilioni, unaweza kuona joto lake ukidraw inavyokuwa. Ndio maana Manqoba alikaa miezi 6 tu alimwona hatoshi. Licha ya kwamba alishakaa hapo kwa uzoefu wote. Kwa hiyo pressure ya Mamelodi ni kubwa sana kuliko ya Yanga, na wana aim kuchukua kila kitu, ligi ya ndani, kombe la ndani, CAF Champions League, wanataka kwenda kombe la dunia, level ya club. Malengo yao ni makubwa sana kuliko Yanga. So pressure iko hivi muda wote. Hela nyingi sana zitatumika, kwa hiyo hawezi kuvumilia kufanya mzaha. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye makocha wao wamehama sasa hivi kuchukua makocha wa ndani, wanaenda kuchukua kocha na profile Ureno huko kafundisha La Liga sijui wapi, kama huyu Nuno Santos ambaye yuko nao, I mean Cardoso ambaye yuko naye coach Mportugal yule, wanaona anaweza kuwafikisha sehemu. Kwa hiyo tahadhari ya pressure nayo kwa sababu lako ambao umehoji.
Ndio.
Lakini tukirudi pale kwenye yale mahitaji ya kocha mpya wa Yanga ambaye anacheza sex football. Sasa Mamelodi imecheza hiyo kwa muda mrefu, hususan mwana mapinduzi mkubwa atakuwa anaguswa kama Rulani.
Ndio.
Sisemi Mosimane alikuwa acheze vizuri, hapana. Kuna yule ambaye anakuja kusigina playing style kwa ukubwa, Rulani Mokwena. Keeper Ronwen Williams playing from the back, Yanga wanaye Diarra, mabeki wakati wakina Grant Kekana, Sasa hivi walimuongeza Kulemani Ndamane, wana kina Cupido, wana kina Divine Lunga, wanacheza from the back.
Mm. Mm.
Yanga wanaye Dickson Job mzuri, wanaye Bakari kiboko kabisa kwenye kucheza hizo style. Kocha anaweza kuona wachezaji wapo. Flying fullbacks wanaye yule Posterman Modiba, huku Yanga wanaye yao yao, huenda levels fanane, lakini idea ya kucheza kitabia anaweza akaiona.
Mm.
Kwa hiyo na yeye amesema kuna wachezaji atawaongeza. Kwa hiyo tunasubiri kuona Yanga yake itakuwaje, lakini kama brain ya mpira ni bonge la kocha, kama ni experience ipo ya kutosha.
Mm. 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 Mm.
Issue ni kutaka tu kuonesha atafanikiwaje na Yanga, kwa sababu kule alipokuwepo sehemu aliyosimama mwenyewe Mamelodi hakufanikiwa kwa ubingwa wa ligi, hapana, ila alivyokuwa na wenzake Mokwena alifanikiwa mara mbili kuchukua, na alivyokuwa msaidizi mafanikio ni makubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Ligi ile mara nyingi sana, CAF Champions League, nusu finali, robo finali, kitu ambacho Yanga wanataka.
Mm.
Hiyo yeye amekaa dressing room ameona kitu gani kinahitajika ili ufike. So Yanga wanaamini njaa ya huyu kocha kutaka kuwa mkuu, kujipambanua, anaweza kaiweka Yanga. Huwa ni kitu kizuri, maana timu zetu ndo zinavyofanya.
Mm.
Simba Yanga rejea miaka 5 wanachukua kocha ambaye ana njaa sana kufanikiwa.
Ana kiu.
Sven van der Broek alikuwa ndo mchora ramani mzuri.
Mm. Kina Nabi.
Wakaja wakina Nabi, Miguel Gamondi alitoka huku huku, Mamelodi naye alipita.
Mm. Mm.
Alipofika Yanga tunaona story ilivyobadilika.
Mm.
Sexy football ilikuwepo. Kwa hiyo Yanga inawezekana wamekaa wameona lile pengo la Gamondi la kuwa touch na Mamelodi kuwaletea mpira mzuri, warudi tena Mamelodi kuchukua mtu kama huyu ambaye anaweza akawaletea.
Mm.
Sasa tunasubiri tuone je ita click au vipi?
Mm.
Maana mpira nao una majibu mengi.
Mm. Hakika.
Unasajili kocha mzuri, alafu anasubiriwa kufanya kazi, alafu unashangaa haiwezekani.
Maana niliwahi kumsikia Ally Kamwe anasema ule Folz hakuwa kocha mbaya kwa sababu mazoezini namna anavyofanya unajua huyu kocha ana kitu. Lakini kuja
Mechi.
kwenye mechi kuna mambo kidogo anakuwa hayako sawa. Maana yake mpira una maajabu mengi kweli kweli.
Sasa mazoezini wewe ndio unaipanga kila kitu kinachofanyika.
Mm.
Kwa hiyo wewe unakuwa controller wa movement zote.
Mm. Mm.
Sasa hivi nataka tufundishe set play, unapanga watu unavyotaka. Sasa hivi tunafanya rondo, wanacheza unavyotaka.
Mm. Mm.
Tuna sprint, wanacheza unavyotaka.
Mm.
Wewe ndio unaamua level.
Mm. Mm.
Kwenye mechi ya uamui, wewe control yako ni timu yako tu.
Mm. Sasa kwenye issue ya falsafa labda namna anavyodadavua football.
Ndio anasema wewe umepanga hivyo ucheze.
Mm, mm.
Lakini mpinzani naye anafanya homework.
Mm.
Anakuja kucheza kwenye mapungufu. Kwa hiyo lazima wewe akupe tabu. Na ndio maana tunasema kipimo kizuri huwa ni michezo ya ushindani.
Mm, hakika. Mm, mm.
Ya kirafiki hii ukiambia Yanga leo mna mechi ya kirafiki na Mbeya City, anaweza kufungwa 2.
Mm. Mm.
KMC una mechi na Simba, Simba anaweza kufungwa 2. Azam una mechi na Prisons, anaweza kufungwa.
Mm. Mm.
Lakini waambieni sasa ni mechi ya ushindani, yale matokeo yote yanahamia huko.
Mm. Za kikachero kidogo walau kwa uchache. Wachezaji gani ambao unaona Dar es Salaam Young Africans msimu huu umesikia fununu huenda akachomolewa pale, hawatokuwemo kwenye kikosi?
Ya kuondoka. Yanga nimesikia Kachero wapo kwenye nafasi ya kufanya maamuzi ya kumrudisha yule Mohamed Damaro Kamara kwenda kwenye klabu ya Singida, maki alienda kwao kwa mkopo.
Mm. Ndio.
Na baada ya kuanza vizuri baadaye akajionyesha ni mchezaji wa kipindi kimoja tu.
Mm. Ndio.
Kwa sababu anacheza rough, anapewa yellow card acheze tena.
Mm.
Kwa hiyo kocha huwa anamtoa akimwanzisha.
Mm.
Lakini baadaye ikaonekana akae bench kwanza.
Mm.
Mechi ikienda ikienda, akihitaji nguvu ya ziada ambayo mechi imepoa, akija hawezi kuwa na purukushani sana, ndo namuona anaingia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akaona sasa kiungo tena unakuwa kipindi kimoja.
Na ule no.
Mimi nilitahadharisha siku nyingi, tumemuona mechi kama 4 hivi.
Mm.
Nikasema huyu asipobadilika atakuwa mchezaji wa kipindi hiki hili hili, atakuwa mchezaji wa kipindi kimoja.
Ulisema kwenye jukwaa hili hili ukiwa na mimi hapa.
Na ndivyo ilivyokuwa.
Mm.
Sasa unaona wanamrudisha.
Mm.
Lakini pia wapo kwenye hali ya sintofahamu kwa Boka, beki wa kushoto, wanataka kuona zaidi.
Mm.
Unajua ule upande una historia kubwa sana kwa Yanga.
Mm. Ndio. Mm.
Ukiondoa huko nyuma kina Mwasika ambao wakucheza level kubwa sana Afrika, lakini hapa katikati wakina Mwinyi Haji Ngwali ulikuwa upande imara sana.
Ndio.
Kuna deliverance crosses na watu wanafunga.
Mm.
Wametoka hao wameingia kina Doyumu wa kukliki vizuri, David Bryson, sasa wakaanza kuwasajili wakina Lomalisa.
Kina Lomalisa. Mm.
Sasa Lomalisa aliingia pale, kuna standard aliiweka.
Mm. Hakika kweli kabisa.
Bado sasa watu hawajaifikia.
Wanaimiss, wanaitamani ile standard. Mm.
Deliverance yake ya cross sio mchezo. Sasa Boka kama ile mechi ya MC Alger ambayo alitoka, alicross mara 15.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini moja tu ndio alifika kwa mtu. Kwa hiyo wakaona hapa kuna shida kidogo, wanahitaji kumalizia beki ambaye anajua kucross pass.
Mm.
Cross inakuwa kama pass kwa mtu.
Mm. Ndio.
Pinpoint inakuja hapa.
Mm.
Lomalisa ni mzuri. Sasa inawezekana kwa Hoja ya umri na physicality, huenda asiwe na fit sasa hivi, lakini wanajaribu kuona nani anaweza akawasaidia. Na unajua Mohamed Hussein pia naye ana uzoefu, kashacheza muda mrefu. Maana uzoefu maana yake
Uzee ndani yake.
una umri fulani mkubwa umeenda, lakini wewe umecheza kwenye kila mwaka kwenye level ya juu siku zote, ule uchovu wake sio mchezo.
Hakika.
Kwa hiyo Mohamed Hussein atahitaji kusaidiwa. Nimeona hiyo Boka, huyo Kamara, pia wanawaza Frank Asink arudi kwenye timu, wanajadili jadili, anakuwa mchezaji wa tatu. Dube alishatoka mwenyewe, amekuwa wanne, ameenda.
Depu, hatima ya Depu.
Kwa Depu bado sijapata kitu. Bado kwa sababu ya kuna utata kwa sababu
Ndio.
Depu ana vipengele vikubwa vya kwenye bonus. Yanga ikishinda mechi 5 kuna bonus ameweka. Yanga akifunga goli kuna bonus. Akitoa assist kuna bonus.
Kuna bonus.
Kuna muda alifunga funga hapa, alivuruga vuruga kweli. Alikuwa sio mchezo. Sasa sijajua sasa hivi kama wataenda naye au watashusha hivyo vipengele vya bonus kumaccommodate. Hiyo story inanikumbusha issue ya Moses Phiri ile alivyokuwa Simba. Ilifika tu anafunga, story zikaanza, kuna viongozi wanasema awekwe benchi, mbona kama anamaliza hela huyu bana, anafunga sana, mwezidisha dogo tu magoli 10.
Anamaliza mfuko huko.
Hebu watulie sasa, vuta vuta mpaka akatoka. Kwa vitu vya namna hiyo. Lakini mwingine kwenye midfield hapana, waliobaki ndo hao.
Hapo ndo
Wanataka kuongezea ongezea tu. Ya kina Max wako safe, Pacome ndio hivyo kaumia, Okello new signing imefanya vizuri, ana shida ya nafasi yake. Kingine ni Bakari Mwamnyeto. Bakari amemaliza mkataba na Yanga.
Ndio, ndio.
Mimi naye tunavyoongea hivi ni mchezaji huru. Lakini nimepata taarifa za kikachero kwamba watamaliza hizi mechi za hisani hii Mwamnyeto Foundation, alafu ndo wataconcentrate sasa kuangalia hatima yake inakuwaje. Yanga watamuongezea, wataongea vizuri au mazungumzo yatashindikana, angalia namna nyingine. Kwa hiyo pale kwa Mwamnyeto pale kuna 50 kwa 50 bado.
50-50 situation.
Yes, bado mambo hakuna ndio wala hakuna hapana. Ipo kama ilivyo yani.
Vipi kwa performance yake Dar es Salaam Young Africans wanaohitaji na Mwamnyeto? Kwa performance yake sasa wanamhitaji.
Wanamhitaji. Tena sio Mwamnyeto tu, timu zote za kubwa za hapa, kwa sababu kupata beki mzawa mwenye kariba ya Bakari ni kazi ngumu sana.
Nasema bwana kapungua kidogo performance, sio Mwamnyeto yule wa Coast wa Yanga misimu miwili hapa kati.
Kazi ngumu sana. Sio shida. Kuna performance ikipungua unaweza ukazirudisha.
Ndio.
Au kuna shida ikiwepo unaweza kuitibu. Hizi za Bakari zinaweza kutibika kwa baadhi ya na akawepo. Lakini kupata sasa hivi beki mzoefu wa mechi za kimataifa kama Bakari anaweza control dressing room kama nahodha. Uwezo wake wa kuanzisha mashambulizi from the back, kimo kama cha Bakari na namna alivyoanza kuzoeana na wenzake hususan Job, sio rahisi. Unaona Sinke hivyo struggle.
Kweli hakika.
Kwa hiyo ikitokea Job anapona na Baka, kocha utahitaji siku nyingine beki wa ziada ambaye amezoea timu na kucheza na wenzake. Sio rahisi, mimi nakwambia. Tunaona klabu nyingine, mfano Azam, wana yule Twali Mnuru bwana mdogo, wanamweka na Lameck Lawi.
Ndio. Twalib Nuru.
Umeona wanavyopata shida. Hata ukirejea ile mechi ya TRA na Azam walifungwa goli na yule Mapaka striker. Defenders hawakuwa wanaelewana, ni wapya wanacheza pamoja, lakini vijana nani anamuongoza mwenzake kwa uzoefu mkubwa ni ngumu.
Ndio.
Mpaka Imidi akawa anaongea nao. Mechi ya Yanga kipindi cha pili 3-2 alitokea benchi Lawi kwenda kucheza na mwenzake, walipata shida tena. Kwa hiyo wana create kwa kitu Azam ili waone kama kita click. Madhara yake ndo haya. Na mechi unafungwa kwa sababu ya uzembe wa defenders, hawaelewani, bado vijana. Kwa hiyo sio rahisi.
Bwana
Kwa hiyo mimi najua Yanga wanamhitaji Bakari.
Ndio.
Na hata wakisema wamhitaji itabidi yani watafute huyo beki wakati Mtanzania ambaye anaweza kuwasaidia. Issue mtu anauliza mbona huyu anasema Watanzania tu? Kwa sababu Yanga si wachezaji 12 watawapunguza.
Hakika.
Kwa Bakari kama watamtoa kushindwa kuongea na nini, itabidi wakompensate mchezaji wa kigeni. Akiingia tu kwenye beki maana yake anaathiri sehemu nyingine. Umeelewa?
Hakika.
Kwa hiyo wakati mwingine wanataka kupiga mahesabu yao yawe mazuri kule nyuma ili maeneo ambayo yanaonekana yana tija zaidi, yanahitaji ubora zaidi, ndo wanaleta wa kigeni ambao wameprove kufanya vizuri kwenye hayo maeneo.
Mfano eneo la mbele kule. Bwana Kachero, nilichokigundua bwana, wewe umeimisi studio ya JM News TV.
Maanake unatiririka kweli kweli siku ya leo.
Speed yangu kubwa.
Kubwa kweli kweli, sisi hatuiwezi. Bwana mimi ni Saidi Tuntu, nilikuwa na ABISSAY Steven Kachero wa kimataifa, anayekupa picha ngavu kwa siku ya leo ni Heri Lionga. Bye bye mpaka wakati mwingine.